Tumpe Bwana shangwe, vigelegele. Kwa hivyo naleta mbele zako mtumishi wa Bwana, kanisa la Agape jirani yetu, na ni marafiki wetu wazuri.
Amen.
Mtumishi wa Mungu ndugu yetu Lazarus analeta neno la uzima. Tumshangilie Bwana. Haleluya, haleluya. Thank you Jesus.
Amen.
Haleluya. Karibu mtumishi wa Bwana.
Amen.
Amen. Asante sana mchungaji. Na wasalimu katika jina la Yesu. Hamjambo?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya. Kama uko hapa unaweza mpa Yesu sadaka za makofi kwa sababu Yesu ni Bwana. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Kristo Yesu ni Mwokozi katika maisha yangu. Ninaendelea vizuri. Nimeona wokovu wa Bwana katika maisha yangu na hakika kwa Yesu ni kuzuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Majina yangu naitwa Lazarus Munene na mimi ni mchungaji. Mungu amenipa nafasi kuchunga kanisa la Agape Fellowship Center. Liko pale Rurii, sehemu zile za Main Road kabla hujafika Mases.
Yes.
Hapo ndipo tunamtukuza Bwana, na nimekuja kwa sababu hawa ni marafiki zangu, na kwa sababu ni marafiki zangu na tumeitwa kwa ajili ya kazi ya Bwana, nimekuja ili tuweze kulifundisha na kulihubiri neno la Bwana, kwa sababu hili ndilo jukumu ambalo Yesu ametupatia katika maisha yetu.
Yes. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaishi katika nyakati ambazo kuna hatari nyingi sana wapendwa. Tunaishi katika nyakati ambazo kuna uchungu mwingi katika maisha ya mwanadamu.
Yes.
Lakini Yesu amekuja ili tuwe na uzima. Yesu ameletwa na Mungu kwa ajili ya maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ningelipenda kuwakumbusha kwamba mpango wa Mungu katika maisha yetu ni kuona ya kwamba mwanadamu ameishi katika amani na ameishi katika furaha.
Yes.
Hayo ndiyo makusudio ya Bwana, hiyo ndio mpango wa Mungu katika maisha ya mwanadamu.
Yes.
Lakini kwa sababu dunia, kuna yule ambaye huwa anatawala dunia, Shetani ndiye anayepata nafasi ya kumkosesha mwanadamu amani. Bwana Yesu asifiwe.
Yes. Amen.
Lakini Yesu ametupatia uweza na mamlaka, na ametupatia majukumu, na ametupatia maamuzi ya kila mtu ambaye atakayeweza kumfahamu na kumpa maisha yake na kumkubali. Yeye ako na uwezo wa kujiepusha na yale mambo ambayo inayoendelea.
Yes.
Praise the name of the living God.
Amen.
Na hakuna jambo lolote ambalo Mungu wetu hawezi. Mungu wetu anaweza mambo yote. Cha muhimu na cha msingi ni mwanadamu haweze kukubali ya kwamba ameshindwa na anahitaji Mwokozi katika maisha yake.
Yes.
Na ndio maana tumekuja katika jioni ya leo kukutangazia na kukuelezea ya kwamba it is never too late. God is here and is willing to take you. He is here and he is ready to give you a second chance.
Yes.
Kwa hivyo mpendwa, haijalishi ni mambo gani ambayo unapitia.
Yes.
Huenda kuna mambo katika maisha yako unaona kana kwamba haiendi vizuri. Hata kama uko na mambo mbili tatu ambayo wewe unaweza ukajivunia, ukweli ni kwamba unapofanya mambo katika maisha yako, kuna mambo unaona kabisa haya mambo ni kweli kuna dosari fulani. Lakini nimekuja kuelezea ya kwamba Yesu ako tayari kutatua, Yesu ako tayari kukusikiza, Yesu ako tayari kuleta mabadiliko katika maisha yako, kwa sababu alikuumba kwa mfano wake.
Hallelujah. Amen. Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo jioni ya leo, wapendwa wa Rurii na wapendwa wa Mulika Mwizi, nimekuja kuelezea na kuambia ya kwamba Yesu anakuja kuwafariji, na Yesu anakuja kukutana na nyinyi, na Yesu anakuja kujibu maombi yenu, na Yesu anakuja kubadilisha hiyo hali ambayo unahisi kana kwamba sio sawa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Cha muhimu ni kumkubali na kumpa nafasi katika maisha yako, na yale mambo mengine yote ambayo unayohitaji hakika ataweza kuyashughulikia.
Aha. Kweli.
Anasema kwenye kitabu cha Mathayo 6 Na mstari wa 33 inasema ya kwamba utafuteni ufalme wangu na haki zake, na hayo mambo mengine anasema ya kwamba atawazidishia.
Hallelujah.
Kwa hivyo tunapochukua jukumu hili la kuandaa mioyo yetu katika jioni ya leo, ningelipenda kukuhakikishia na kuambia ya kwamba mipango ya Mungu katika maisha yako hakika imekamilika, na anakupeleka mahali ambapo unapohitaji, na anaguza familia yako, na anaguza biashara yako, na anakuinua katika jina la Yesu, kwa sababu yeye ni Mungu wako.
Amen. Aha. Yes. Hallelujah. Yes. Yes. Hallelujah. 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 Yes. Hallelujah.
Ningelipenda tuweze kusomewa kwenye kitabu cha Yohana 14 na mstari wa 6, na Mungu atatubariki kwa sababu Yesu ametupatia hakikisho ya kwamba yeye ni njia, yeye ni kweli na yeye ni uzima. Kwa hivyo kama yeye ni njia na uzima, tumepewa mwaliko mkuu katika maisha yetu.
Amen.
Yes.
Yohana 4:17
Yohana 14 na mstari wa 6. Na Mungu atatubariki katika maisha yetu. Kwa hivyo feel free wapendwa, ya kwamba jioni ya leo Mungu wetu anakupa nafasi katika maisha yako na kila kitu kitakuwa vizuri. Let's go.
inasema, Yesu akawaambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima.
Yes. Aha. Aha. Hakika.
Mtu
Haya ni maneno ya Yesu. Thank you very much. Haya ni maneno ya Yesu. Anaongea na wanafunzi wake zikiwa ni siku zake za mwisho mwisho kuondoka hapa ulimwenguni.
Aha.
Na kwa sababu Yesu amekuja ama alikuja kuleta habari njema kwa ulimwengu, Yesu akawa ameketi na wanafunzi wake na kuwaelezea ya kwamba yeye ndiye njia na uzima.
Yes. Yes. Hallelujah.
Alipowatazamia na kuangalia wanafunzi wake, alipokuwa anawaelezea maneno haya, wanafunzi wake wakawa wanahisi kana kwamba wako na uoga, kwa sababu ni siku zake za mwisho na ni siku zake zilikuwa zimekaribia za kuondoka kwenda mbinguni kwa ajili ya matayarisho ya watu hawa.
Yes. Aha. Yes. Kweli. Aha. Yes. Aha. Yes.
Na kwa hivyo Yesu akawahakikishia na akawaambia, mimi ndiye njia.
Aha. Aha.
Kwa hivyo wakati ambapo watakapokuwa wakiishi, jambo la muhimu na la kufahamu ni kwamba wasisahau ya kwamba yeye ndiye njia.
Yes.
Njia ndiyo inayomuunganisha mwanadamu na Mungu.
Hallelujah.
Unapompokea Yesu, anakuwa njia yako, anakupatia the assurance na assurance ya kukuconnect na Mungu wako.
Yes. Hallelujah.
Kwa hivyo njia ni Yesu.
Hallelujah. Yes.
Na kama unataka kufika na kuenenda mbali, jambo la kwanza ni kufahamu ya kwamba Yesu ndiye njia.
Hallelujah. Yes. Yes. Hallelujah.
Njia ziko nyingi katika ulimwengu wa sasa.
Aha.
Ziko njia ambazo haziendei vizuri.
Aha.
Ziko njia ambazo ziko na uchungu.
Kweli.
Ziko njia ambazo zinaelekea kwenye kifo.
Kweli.
Lakini Yesu anasema ya kwamba mimi ndiye njia.
Aha.
Na kwa hivyo tunapompokea Yesu katika maisha yetu, tunapata njia ya kweli.
Yes. Yes.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah. Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Mungu wetu atusaidie wapendwa jioni ya leo.
Hallelujah.
Yesu ndiye njia ya uzima. Kwa hivyo kama tunataka kuyafikia malengo katika maisha yetu, kama tunataka kuwa na amani katika maisha yetu, kama tunataka kuona vizazi vyetu vikiendelea vizuri, lazima tuipitie hii njia ambayo ni Yesu Kristo.
Yes. Yes. Hallelujah. Yes. Yes.
Yeye anasema ya kwamba ni uzima.
Hallelujah. Yes.
Hii njia ndiyo itakayotuelekeza kuingia katika uzima.
Yes.
Singelipenda kuelezea habari ya njia ambazo hazienendi vizuri.
Yes.
But I have come to tell you that Jesus is the way.
Hallelujah. Yes. Hallelujah.
Tunapompokea katika jioni ya leo, tunapata the access ya kuingia na kuendelea kupata baadhi ya baraka ambazo Yesu ameandaa katika maisha yetu.
Yes. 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 Hallelujah.
Nimekuja kukutangazia na kuambia ya kwamba toka kwenye hizo njia ambazo sio nzuri.
Aha. Yes.
Ziko njia ambazo ziko introduced na wanadamu wa kisasa.
Yes.
Tunaelezewa ya kwamba twende mahali fulani Kwa sababu tutasaidika. Hizo ni njia ambazo zitakupeleka kwenye giza na zitakuingiza kwenye mtego ambao wewe mwenyewe hautaweza kujitoa.
Kweli. Kweli. Yes.
Nimekuja kutangazia Yesu ambaye ndiye njia, yeye ambaye aliacha utukufu mbinguni akaja duniani kwa sababu ya maisha yetu.
Yes. Hallelujah. Yes.
Huyo ndiye anasema ya kwamba yeye ndiye njia ya uzima, na tunapompokea tunapata kuingia katika destiny zetu.
Aha. Yes. Yes. Hallelujah.
Praise the name of the living God.
Amen.
It doesn't matter wewe unakaa wapi ama umesoma wapi ama uliingia chuo kigani.
Kweli.
Mambo hayo yote ni mazuri, lakini jambo la msingi la msaada ni kumpokea Yesu awe njia katika maisha yako.
Yes. Aha. Yes.
Na unapompokea Yesu unapata kuwa na neema ya kutosha.
Yes.
Hakuna pepo itakayokutisha dunia hii.
Hallelujah.
Hakuna adui atakayesimama mbele yako.
Hallelujah. Yes.
Hakuna mganga na mganguzi atakayesimama mbele yako, kwa sababu umempata Yesu ambaye ndiye njia, ambaye ndiye uzima, ambaye ndiye uhai.
Hallelujah. Hallelujah. Yes. Yes. Hallelujah.
Huyo ndiye Yesu tumekuja kutangaza.
Hallelujah. Oh yes.
Hatujakuja kusema majina yetu vile ambavyo tuko wakubwa.
Aha.
Hatujakuja kusema vile ambavyo tunaishi maisha mazuri na nyumba kubwa.
Aha. Yes.
Hayo mambo yote ni mazuri.
Kweli.
But we have come to testify the doings and the deeds of our Lord Jesus Christ our Savior.
Yes. Yes. Hallelujah.
Kwa hivyo mpendwa, jioni ya leo huenda unatatizika na ulimwengu huu kwa sababu umepoteza network. Huenda uko stranded katika maisha haya, unashindwa uelekee wapi. Nimekuja kukuletea habari za Yesu ambaye yeye ndiye njia.
Aha. Yes.
Ukimpata maisha yako itakuwa sawa.
Yes.
Njia yako itakuwa na nuru, njia yako itakuwa na neema, kwa sababu Yesu ni njia katika maisha yako.
Aha. Yes. Yes.
Part B inasema namna gani? May God bless us tonight, our brothers and my sisters.
Amen.
It doesn't matter walienda wapi. It doesn't matter walichukua nguo yako wakapeleka wapi.
Yes.
It doesn't matter maneno walinena kinyume na wewe.
Yes. Yes.
Nimekuja kusema ya kwamba utakapompokea Yesu jioni ya leo, umepata njia ya kweli na hakuna silaha itakayoandaliwa kinyume na maisha yako itakaofaulu.
Yes. Hallelujah. Yes. Yes.
Kwa sababu ukimpata Yesu umepata yote.
Hallelujah. Yes. Yes.
Jesus is the answer of your questions.
Hallelujah. Yes.
Jesus is the Savior.
Hallelujah.
Fanya mpango wa kumpokea jioni ya leo na kufanya maamuzi bora ya kuunganika na yeye ili aweze kukuingiza katika kiwango fulani katika maisha yako.
Yes. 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 Amen.
Biblia inasema namna gani?
Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Aha. Kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Na Yesu alitaka wanafunzi wafahamu na wajue ya kwamba hakuna mtu anayeweza kwenda kwa Baba bila kupitia kwake.
Amen. Yes. Aha. Yes.
Kwa hivyo Yesu amepewa mamlaka na uwezo kwa mtu yeyote yule ambaye anataka kumuona Baba, lazima apitie kwa Yesu.
Yes. Hallelujah. Aha. Yes.
Na njia moja ya kuingia kwa Baba ni kumkubali Yesu kuwa Mwokozi katika maisha yako. Na pia Warumi 10 na mstari wa 9 inasema ya kwamba
Yes. Aha.
if you confess your sins that Jesus Christ is the Savior and he was risen from the dead, you'll be saved.
Yes. Yes. Yes.
Hayo ni baadhi ya mambo ambayo itakao kusaidia kumjua Mungu utakapokiri ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana.
Hallelujah.
Kwa hivyo usiku wa leo, jambo la kwanza ni kumpokea Yesu ili akupatie the access ya kukuingiza kwa Baba.
Yes. Aha. Yes. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sikutumi kwa nabii fulani, sikutumi kwa mwonaji fulani.
Aha. Aha.
Hakuna mtu ako na uwezo wa kutoa jina lako na kulipeleka katika ufalme wa Bwana.
Yes. Yes. Aha.
Yule ambaye ako na uwezo huo ni Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Yes.
Ako na uwezo wa kukusamehea.
Hallelujah.
Hata mzazi wako hana nguvu, hata baba yako hana nguvu, hata mwalimu wako hana nguvu, hata mwajiri wako hana nguvu.
Yes. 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 Yes.
Yule ako na nguvu ni Yesu Kristo peke yake, na anahitaji moyo wako umkubali naye akudirect kwa Baba yetu, uwe mmoja wa warithi katika ufalme wa Bwana katika maisha yetu.
Hallelujah. Yes. Hallelujah. Aha. Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ningelipenda tusomewe neno lingine liko kwenye kitabu cha Yohana 10 na mstari wa 10. Kuna mtu mmoja ama kuna adui mmoja ambaye anafanya juu chini kuona ya kwamba watu wameikosa ile njia ya kweli, na huyo adui ambaye Tuko na adui mmoja ambaye anaona, anahakikisha na analeta kikwazo katika maisha ya mwanadamu, ya kwamba mwanadamu asione njia ya kweli. Wanaamini ya kwamba kuna mtu ama kuna adui fulani amefanya usiku na mchana kuona ya kwamba watu wa Mungu wamekosa kuifahamu ile njia ya kweli.
1, 2.
Na Yesu anapoongea kwenye Yohana 10 na mstari wa 10 anasema ya kwamba mwivi haji ila kwa kuiba na kuua na kuharibu. Lakini Yesu anasema ya kwamba part B, lakini mimi nimekuja ndio muwe na uzima na muwe na uzima tele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazima tuweze kufahamu na tujue ya kwamba tuko na adui ambaye anafanya juu chini kuona ya kwamba watu wamekosa kuifahamu ile njia ya kweli, ama wamekosa kujua ukweli ambao Yesu ameweka katika maisha yao. Na kwa hivyo shetani ako na mambo matatu ambayo anayofanya katika maisha ya mwanadamu. Kazi yake ni kuua. Mpango wa shetani ni kuua, kuua mawazo yako, kuua hatima yako, na hata kumake sure ya kwamba wewe umeona giza katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the living God. We have a Jesus ambaye anasema ya kwamba mimi nimekuja ndio tuwe na muwe na uzima, na sio kuwa na uzima tu, bali muwe na uzima tele.
1, 2. 1, 2.
Oh my God. We bless the name of the living God. Tunamsifu Yesu katika jioni ya leo. Father, we bless your name because you are here. Tunatangaza usalama wa vyombo hivi katika jina la Yesu kwa sababu wewe ni mwema. Tunasema ya kwamba kwenye kitabu cha Yohana 10 na mstari wa 10 inasema ya kwamba mwizi haji ila kwa kuiba na kuua na kuharibu. Kwa hivyo kusudi la shetani ni kuona ya kwamba mwanadamu amepoteza njia ya kweli. Kazi ya shetani ni kuua na kuangamiza ndoto zako, lakini Yesu anasema ya kwamba nimekuja ndio niwe na uzima. Kwa hivyo jioni ya leo unapompata Yesu, ako na uwezo wa kukupigania na ako na uwezo wa kukuongoza katika mambo yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
And we must be very careful, wapendwa. Lazima tuwe serious kwa sababu sio kuzuri vile ambavyo watu wanafikiria.
1, 2.
Devil is at work. Shetani anafanya kazi usiku na mchana kuona ya kwamba wewe mwana wa Mungu, wewe mwana wa Mungu haujaweza kuyafikia malengo yako katika maisha yako.
Yes. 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 Aha. Kweli.
Lakini Yesu amekuja ndiye uwe na uzima na uwe na uzima tele. Hilo ndilo furaha ambalo Yesu ametupa katika jioni ya leo.
Amen.
Kwa hivyo mkaaji wa Rurii, nimekuja kukuelezea na kukuambia ya kwamba despite what is happening in your life, haijalishi ni nini kinachoendelea katika ndoa yako.
Yes.
Ndoa yako inaweza kuwa haiendi vile inavyostahili, lakini Yesu ako na mpango mzuri juu ya ndoa yako.
Hallelujah. Yes. Hallelujah. Hallelujah.
Usitoke katika njia za Bwana.
Hallelujah.
Usiende kutafuta msaada kwa watu wengine ambao hawana uwezo huo. Yesu ametupatia neema ya kutosha, ametupatia nguvu za maombi, ametupatia neno lake.
Yes. Yes. Yes.
Tunapokuwa katika hali ya kutatanisha, tunastahili kuingia na kulisoma neno la Bwana na kuomba Mungu wetu wa mbinguni aliye na uwezo wa kubadilisha hali katika maisha yetu.
Aha. Yes. Aha. Hallelujah. Yes. Yes.
Haijalishi ya kwamba walikuona jana wakamalizana na wewe. Yesu ndiye ako na destiny katika maisha yako.
Yes.
Tulipokuwa tujampokea Yesu Kristo, hatukujua kwa Yesu ni kuzuri.
Aha. Kweli.
Wakati tulipokuwa bado tunakaa kama vile wengine wanavyokaa, wanaona tu kama mambo ni mazuri, tulifikiria ya kwamba ni kuzuri, lakini ukweli ni kwamba hakukuwa kuzuri katika maisha yetu.
Yes. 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 Yes.
Lakini tulipompokea Yesu, tulipokimbilia kwa Bwana, Yesu alipotuita tukaitika, akatubadilishia maisha.
Aha.
Leo hii Tunatangaza ukuu wa Bwana na tunaona fadhili za Bwana, na ndio maana nimekuja kusema ya kwamba jioni ya leo, it is never too late. Yesu ako na uwezo wa kuokoa vijana. Wakati huu vijana ambapo mnapochukuliwa hali hiyo ya kutumika vibaya, mnaweza mkamuomba Mungu na awasaidie, msije mkatumika vyombo vya kufanya makosa, lakini muweze kuitafuta njia, njia ya kweli, njia ya uzima, njia ambayo iko na nuru, ili muweze kuokoa jamii na vizazi vyenyu.
Hallelujah. Thank you, Jesus. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise the name of the living God.
Amen.
Pesa na mali ni nzuri, kukaa vizuri ni vizuri, kuendesha gari nzuri ni nzuri, lakini kama hauna Yesu, kama hujaweza kumruhusu Bwana katika maisha yako, kama hujaweza kupata njia ya kweli, kama hujaweza kupokea uzima kutoka kwa Bwana, hayo mambo yote jamani haitakusaidia.
Aha. Yes. Kweli. Yes. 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 Aha. Yes.
Hayo mambo yote jamani haitakusaidia.
Yes. Yes.
Yule atakaye kusaidia ni Yesu peke yake.
Hallelujah.
Anasema ya kwamba ako na uwezo.
Aha. Ndio hiyo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuja kutangaza ya kwamba Yesu anatengeneza njia katika maisha yako. Anasema ya kwamba kwenye kitabu cha Yeremia 33 na mstari wa 3 anasema ya kwamba niiteni nami nitawaitika, nami nitawaonyesha mambo magumu msiyoyajua.
Aha.
Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati wa kumuita Yesu, ni wakati wa kumsongelea Bwana.
Amen.
Taifa la Kenya linahitaji watu ambao wanamuita Bwana. Viongozi wa Kenya wanahitaji watu ambao wanamulilia Bwana, ndio taifa la Kenya liweze kuokolewa.
Yes. Hallelujah.
Inahitaji watu ambao wamefahamu njia ya kweli.
Hallelujah. Yes.
Inahitaji watu ambao wamemjua Yesu.
Yes. Yes.
Hao ndio wanaweza wakamuita Bwana na kashuka.
Hallelujah.
Huu sio wakati wa kusema taifa linafanya, viongozi wanasema.
Kweli. Kweli.
Wewe unafanya nini kuhusu taifa lako?
Kweli.
What are you doing? Ni mambo gani ambayo unayofanya inayoweza letea taifa hili msaada?
Yes.
This is not the season to criticize our nation. It is not the season to criticize our family.
Yes.
This is not the season where we are bringing a complaint to our family.
Yes.
It is a season to locate the way.
Yes.
It is a season to locate the way.
Yes. Yes.
Njia ambayo itakayotupeleka mahali pazuri. Na tukifanya mambo hayo, wapendwa, tutaweza kuona ukuu wa Bwana katika maisha yetu.
Hallelujah. Kweli. Hallelujah.
Praise the name of the living God.
Amen.
Mathayo 7 na mstari wa 13 inasema ya kwamba kuna malango, kuna lango pana na kuna lango nyembamba. Na Yesu anapoongea maneno haya anasema ya kwamba lile lango ambalo ni pana linapendwa na watu wengi, na lile lango ambalo ni nyembamba halipendwi na watu wengi. Na malango haya mawili kuna mahali ambapo inakupeleka. Bwana Yesu asifiwe. Na anasema ya kwamba kuna njia nyembamba na kuna njia pana, na njia hii nyembamba haipendwi, ndiyo inayoelekea uzimani.
Amen. Yes.
Na hii njia ni Yesu Kristo.
Yes.
Hii njia ambayo ni pana inaelekea kuzimu, na ndiyo inaingiwa na watu wengi.
Yes. Yes. Kweli.
Wapendwa na wasihi katika jina la Yesu, kuna moto wa milele na kuna uzima wa milele.
Ehe. Hallelujah.
Tumekuja kutangaza ya kwamba ni wakati wako wa kufanya maamuzi.
Kweli.
Ni wakati wako wa kufanya maamuzi.
Aha. Kweli.
Wakati ambapo hauhitaji mzazi wako, wakati ambapo hauhitaji elimu yako,
Yes. Yes. Aha.
wakati ambapo hauhitaji mchungaji wako, unahitaji wewe mwenyewe.
Yes. Hallelujah.
Inahitaji wewe mwenyewe. Biblia inasema ya kwamba kila goti litapigwa mbele za Bwana.
Yes.
Goti halitapigwa wewe na mke wako.
Yes. Yes.
Goti utalipiga wewe mwenyewe.
Yes.
Utaleta maneno yako, utatangaza matendo yako.
Yes. Yes.
Kila mtu ataleta kile ambacho amefanya katika dunia.
Yes. Yes.
Utaleta nini? Mungu wetu atusaidie.
Kweli.
Ninajua unaenda kanisani na kwenda kanisani ni vizuri, but are you living worthy?
Yes.
Unaishi kulingana na mapenzi ya Bwana ama unaishi kulingana na dini?
Aha.
Dini haitakupeleka mbinguni.
Aha. Yes.
Dini haitakupeleka mahali.
Yes.
Kile ambacho kitakupeleka ni Yesu. Na sipigi dini
Yes. Aha.
kwa sababu dini ni unganiko la waaminio wanakutana.
Lakini nimesema ya kwamba usije uka exalt dini kuliko Mungu, because whatever you exalt beyond God become your gods.
Uh-huh. Hallelujah. Yes. Yes. Yes.
Chochote ambacho unainua kuliko Mungu kinakuwa miungu yako.
Kweli. Yes. Yes.
Kazi inaweza kuwa miungu yako, watoto wanaweza kuwa miungu yako.
Kweli. Yes.
Ni jambo gani ambalo linakuzuia kumfuata Yesu vizuri?
Uh-huh.
Ni jambo gani hili unasema ya kwamba ninapenda Mungu, lakini tukifika kwa jambo hilo unasema hapana, watoto wangu, biashara yangu, gari yangu, shamba langu, nyumba yangu.
Yes. Uh-huh. Uh-huh. Yes. Uh-huh. Yes. Yes. Yes.
Hayo mambo haina msaada jamani. Ndiyo tunahitaji kwa sababu tunaishi hapa, but don't put those things to become your God.
Kweli. Yes. Yes.
Allow Jesus in your life.
Yes.
You can give your God a praise in your heart.
Hallelujah. Yes. Yes.
This is the God that we serve.
Yes.
Mungu ambaye ako na uwezo.
Yes.
Tunajua na tunafahamu ya kwamba Wakorintho wa kwanza 1:18 inasema ya kwamba 1 Corinthians chapter 1 verse 18 inasema ya kwamba habari hii ya Injili huonekana kana kwamba ni upumbavu kwa wale ambao wanapotea, lakini kwetu sisi ni nguvu.
Yes.
Kwa hivyo tunapoleta habari hii kwenyu, ndiyo inaweza onekana kana kwamba hai make sense.
Yes. Yes.
Wakati mwingine tunapoleta neno huwa linaonekana kana kwamba halina impact.
Uh-huh. Yes.
But I want to tell you, neno la Bwana linakaa kama landmine.
Yes. Uh-huh.
Wale ambao wanajua bomb, it is like landmine.
Yes. Uh-huh.
A landmine is a bomb ambayo huwa inategwa kwenye mchanga, na a landmine inaweza ikakaa even 100 years
Kweli. Kweli. Yes. Yes.
bila kulipuka. Yes, a landmine inaweza ikakaa kwenye mchanga over 100 years bila kulipuka, lakini wakati ile landmine itakanyangwa ama itaguswa, jamani, nataka kusema ya kwamba ile destructions itaonekana, itakuwa kubwa sana.
Uh-huh. Yeah. Yes. Yes. Yes.
We may preach a very simple gospel to you today, and you may think that this gospel has no impact in your life, but one day, siku moja utakumbuka ya kwamba kuna watu mahali fulani waliniletea neno.
Amen.
Wakati huo utakuwa umegongwa na maisha, wakati huo utakuwa na mashida, lakini usikubali mambo haya kutendekea jioni ya leo.
Amen.
Just give your life to Jesus. Allow Jesus to be on your way.
Amen.
Just give God in your heart so that he may change your destiny. Huenda kuna mambo inakusumbua. You don't need to go all the way to Israel. You don't go all the way kutafuta Mungu Israeli.
Amen.
Yesu yuko Kenya, Yesu yuko hapa. Unachohitaji kufanya ni kukubali ya kwamba mimi ni mwenye dhambi, nahitaji msamaha wa dhambi.
Amen.
Mimi nimekuwa nikitembea katika njia ambazo hazifai, ninahitaji salvation.
Yes.
I need redemption. I need restoration.
Amen.
May God help us tonight tunapozidi kutafakari katika jioni ya leo. Na ninapomalizia, nataka kusema ya kwamba kitabu cha Yeremia 29 na mstari wa 11 inasema ya kwamba ninajua, I know.
Amen.
Huyo ni Mungu anasema. Unaweza kuwa umepoteza ama umepotea njia, lakini Yesu bado anasema ninajua tu yale mawazo ninayo juu yako. You know your family may have bad thoughts concerning your life. Marafiki zako wanaweza kuangalia na wawe na mawazo baya juu yako, lakini hebu imagine there is a God who is still anakujua na anasema ya kwamba ninajua mawazo niliyo nayo juu yako.
Amen. Amen.
Kwa hivyo Yesu bado anakupenda mpendwa, hata kama ulikataliwa kwenyu na walipokuangalia wakasema wewe hakuna kitu unaweza wekelea kwa meza. Nimekuja kusema ya kwamba jioni ya leo ukimpatia Yesu nafasi, kwa sababu anakuwazia mawazo mema, nataka nikueleze hao hao watakutafuta.
Hallelujah. Yes. Uh-huh.
Hawatakutafuta kwa sababu ulisoma. Hawatakutafuta kwa sababu sasa ulienda ng'ambo.
Uh-huh.
Never. Watakutafuta kwa sababu ushamjuana na Yesu na amebadilisha maisha Yako, na sasa wewe ni kiumbe kipya.
Uh-huh. Hallelujah. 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 Yes.
Walikusudia kukumaliza lakini haukumalizika.
Kweli.
Unaposoma kitabu cha Yohana 1, haya ni maono ya Yohana. Yohana anapokuwa kwenye kile kisima cha Patmos. The reason why John is there, kwa sababu ya mateso ya Yesu Kristo. Na anapokuwa amewekwa pale kwenye kisima kwa ile garden ama kile kisima cha Patmos, wale ambao walikuwa wamemshika walikuwa wanatarajia afe, lakini Yesu akajifunua kwake.
Yes.
This man called John, Yesu akajifunua kwake.
Aha.
Kwa hivyo kuna watu wamekutupa mahali kwa sababu wanafikiria umeisha.
Aha. Aha. Yes.
But I want to come here to tell you today, may you locate the true Lord.
Yes. Yes.
May you locate the right path. May you locate the right Lord in your life.
Hallelujah. Yes. Amen.
Mungu atajifunua katika maisha yako.
Hallelujah.
But remember, there is an conditions.
Yes. Aha.
You must allow God to be in your heart.
Yes. Yes.
Mungu hatatembea na wewe kama hujamaanisha.
Hallelujah.
Mungu hatatembea na wewe kama hujakata kauli ya kweli.
Kweli.
Leo uko kwake, kesho uko kwake. Mungu anataka watu ambao wameamua, wamekata kauli, hata kama ni kuingizwa kwenye tanuru la moto.
Yes. Yes. Aha. Yes.
Sisi hatutakataa kusema Yesu ni Bwana, hata kama tutafungiwa nyumba, tutazidi kusema Yesu ni Bwana.
Kweli. Hallelujah.
Hata kama watu wataondoka na waseme ya kwamba hatukutaki, we will stand that Jesus is Lord.
Hallelujah. Yes. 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 Aha. Hallelujah. Amen.
Lazima tumaanishe wapendwa, lazima upate kauli.
Hallelujah.
Wacha kukua kwa Yesu leo, kesho uko kwa waganga.
Yes.
Wacha kukua kwa Yesu leo, kesho uko kwa mbangi.
Kweli.
Wacha kukaa kwa Yesu leo na kesho uko usherati.
Aha.
Hey!
Yes.
Yesu anasema ya kwamba toeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai.
Aha.
Kwa nini tunataka kufanya vituko na tunataka Mungu? It cannot happen. Our God is holy.
Kweli. Yes.
Our God is holy, my people. We cannot see him.
Yes.
Hatuwezi muona kama tujakubali kubadilika.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Yes. Amen.
Anasema ya kwamba kwenye Waebrania 12 anasema ya kwamba kuona ya kwamba tumezungukwa na wingu kuu la mashahidi, na tuweke kila mzigo unaotuzuia kupiga mbio kwa kazi.
Ah. Yes. Yes. Aha. Hallelujah. Yes. Yes. Hallelujah.
Ni mizigo gani ambayo umebeba inakuzuia kuona Yesu?
Aha.
Ni mizigo gani hii ambayo imekubeba from January to December? You are born again Christian and you are still holding the grudges. Bado umeokoka, umeweka mizigo tu, hautaki kuona jirani yako, hautaki kuona ndugu yako, ati kwa sababu ndugu yako amejenga nyumba nzuri, wewe hauna furaha.
Yes. Aha. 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 Yes. Yes.
Come on!
Yes.
Achilia, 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 achilia.
Yes. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Yes.
God is coming to bless you.
Hallelujah.
Mungu anakuja kukukumbuka jioni ya leo.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninapomalizia wapendwa, Jesus is the way.
Yes.
And we cannot see Father. We cannot see Father bila Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumekuja kuelezea habari za Yesu Kristo. Kwa hivyo kama tunatoka kuona Mungu na njia ya kipekee katika maisha yetu, wacheni tu embrace our God in our lives.
Yes.
Vijana ambao mko hapa, wacheni kurukaruka.
Aha.
We were there. Tulikuwa hapo na tukaona hiyo yote ni ubatili,
Yes.
kwa sababu kijana ni vipi anaweza mpendeza Yesu? Ile ni kuficha, ni kujificha kwa Yesu.
Yes. Aha. Yes.
Wewe mzee uko hapo, tumekuona, tumeona mababa zetu, tumeona babu zetu walikuwa hapo, na tunaona vile ambavyo wamemalizia.
Yes. Yes. Yes.
Kwa nini unataka kumalizia kama wao?
Aha. Aha.
Why? You can make again.
Yes.
You can change your life.
Thank you, Jesus.
You can change your life.
Yes.
Why do you want to see your children serving?
Yes.
Kile ambacho kinaumiza jamii yenu ndicho unataka tu watoto wapitie.
Aha.
Come on!
Yes.
You can give God a second chance.
Yes. Yes.
We have a generation.
Yes. Aha.
Tuko na vizazi tunaangalia, tuko na watoto tunaangalia.
Kwa nini wewe unafanya vituko na ukijua tu watoto hawa wanaona?
Kweli.
Just make your way.
Aha.
Tengeneza njia zako na Yesu. Na mambo itakuwa vizuri.
Yes. Yes.
Mungu wetu azidi kuwabariki.
Amen.
Pengine uko hapo na unahisi ya kwamba siwezi bila Yesu.
Hallelujah.
Nimeng'ang'ana na maisha haya, imeniangusha na mahali ambapo nimefikia ninasikia kama nitaisha.
Yes. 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 Yes.
Nataka nikwambie, njoo.
Yes.
Yesu anakupenda. You can make it.
Hallelujah. Yes.
You can make it again.
Yes.
Njoo kwa Yesu.
Hallelujah.
Uko pale unateseka na mambo tu ya kwenyu, haujui mambo haya inatoka wapi. You don't know. May God use you. May God, labda Mungu anataka usimame kwa niaba ya jamii yenu.
Yes.
Come and stand before your family.
Yes. Yes.
Kuja usimame na familia yenu.
Yes.
Tutaomba na wewe na tutatangaza uwezo wa Bwana katika maisha yako.
Yes. Yes. Hallelujah.
Inua mikono yako mahali popote ulipo.
Thank you, Jesus.
Kama ungelipenda kumpokea Yesu kama Mwokozi katika maisha yako. Our God is here. Mungu wetu ni mwenye rehema na neema. Hapana, sikiza hiyo sauti unasikia ndani ya kwamba niende nisiende.
Yes.
Usiangalie mwenzako kama ameokoka ama hajaokoka. This is all about the personal. It is about individual between you and your God. You don't know about tomorrow. Haujui nini kinaweza fanyika katika maisha yako. Cha muhimu ni kumpokea jioni ya leo. Unaweza ukakuja sasa, tunaweza omba na wewe. Wewe unahisi kana kwamba maisha haya yamenishinda, ninahitaji Yesu.
Yes. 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 Kweli.
Jesus is here.
Hallelujah.
Father, we honor your name.
Thank you, Jesus.
Tunakuinua Yesu.
Thank you, Jesus.
Haijalishi dunia inasema nini, haijalishi wanadamu wanasema nini, tunajua ya kwamba the name of the Lord, it is a strong tower where a righteous man runneth and gets saved.
Yes. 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 Hallelujah. Hallelujah.
Hilo ndilo jina ambalo tunaloliamini.
Hallelujah. Yes.
Tunaweza omba na wewe mahali popote ambapo ulipo. Waajabu Yesu, waajabu, tunakuinua Yesu, tunakutukuza Mfalme.
Hallelujah. Hallelujah.
Asante kwa sababu ya neema yako Yesu, tunakupenda.
Hallelujah. Yes.
Angalia watu hawa wamekuja kwa sababu ya kusikia neno lako.
Hallelujah.
Mungu wa Israeli, ukawakumbuke Yehova Lord, ukaguze jamii zao Yehova my Father.
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
Angalia hawa wazee wanajituma usiku na mchana.
Thank you, Jesus.
Angalia hawa vijana wanajituma usiku na mchana.
Thank you, Jesus.
Sio kwa vile taifa ni nzuri sana, sio kwa vile mambo ni mazuri sana, lakini Baba, ninakuomba jioni ya leo ukawakumbuke wanapofanya biashara, wanapotumia bodaboda.
Hallelujah. Yes. Yes. Hallelujah.
Jehova Lord, ninatangaza Yesu kawahifadhi.
Yes. Yes.
Hawa ni viongozi wetu, hawa ni wetu wetu Jehova Lord, hawa ni mandugu zetu.
Oh, yes. Yes.
Baba, ninaomba jioni ya leo ukawakumbuke Jehova, katika jina la Yesu.
Hallelujah. Yes. Hallelujah. Yes.
Hata zile biashara ziko maeneo haya, tunajua na tunafahamu ya kwamba ni wewe una sustain biashara.
Yes. Hallelujah. Oh, yes, Lord.
Baba, wapatie nguvu ya uweza, wapatie neema ya kufanya biashara hizi, watumie macustomers.
Yes, Jesus. Yes. Yes.
Mungu zidi kuwadhibitisha katika biashara hizi.
Yes. Oh, yes, Lord.
Oh my God, kwa sababu wewe ni mwema.
Thank you, Jesus. Yes.
Kama ungekuwa na hitaji, kama uko na hitaji, tunaweza omba pamoja.
Thank you, Jesus.
Naamini Yesu anaweza badilisha mambo haya.
Thank you, Jesus.
Usinyamaza na jambo lako tu, haujui nini kinaweza fanyika katika maisha yako.
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
It is a matter of believing. It is a matter of allowing God.
Yes. Yes.
It is a matter of uplifting your faith. And Jesus will intervene in your life. Are you there? Do you have a need?
Yes.
Uko na jambo, tuombe pamoja. Kama uko na jambo, unaweza ukainua mkono wako mahali popote ulipo, hata sio lazima ukuje hapa. You can just raise your hands up and we can pray together in the name of Jesus. Mungu wetu anajibu maombi. Mungu wetu hajibu maswali ya wanadamu, anajibu maombi. Our God is busy answering the prayer of his saints. Mungu, ninakuomba katika jioni ya leo, Tazama mtu huyu, Mungu wa Israeli, huyu amekuaminia maisha yake, huyu ameinua mikono kwa sababu ya jamii, huyu ameinua mikono kwa sababu ya biashara, huyu ameinua mikono kwa sababu ya taifa, huyu ameinua mikono kwa sababu ya watoto wake, huyu ameinua mikono kwa sababu ya jamii.
Yes. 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 Aha. Kweli. Kweli.
Baba, ninakuomba jioni ya leo, kwa sababu Yesu unaweza, kwa sababu Jehova unabadilisha, ninaomba usiku wa leo maisha ya watu hawa ukaibadilishe.
Oh yes, Lord. Yes. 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 Oh yes, Lord.
Kutana na mahitaji yao Jehova, unajua mahitaji yao.
Yes. Yes.
Ninaomba Yesu Kristo, kwa sababu unaweza, ukawakumbuke Mfalme, kwa sababu Yesu unatawala.
Yes. Yes. Oh yes, Lord. Yes. Hallelujah.
Baba, ni asante kwa sababu unajibu maombi.
Thank you, Jesus.
Fanya mambo ya ajabu katika maisha ya watu hawa, kama vile ambavyo ulivyokutana na mzee aliyekuwa amekaa katika miaka 38 kwenye maji.
Yes. Yes.
Baba, ulipofika yule mzee akapona, maisha yake yakawa salama.
Yes. Yes. Yes.
Yule mama alikuwa na shida ya kumwaga damu miaka 12, Mungu wa Israeli, alipoguza pindo lako Yesu, mambo yake ikakuwa sawa.
Oh yes. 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 Oh yes, Lord.
Hivyo ndivyo unavyotangaza jioni ya leo ya kwamba watu wako hawatalia tena, watu wako hawataomboleza, watu wako hawatazika watoto, watu wako hawatazika wazazi, hawatazika mandugu, kwa sababu wewe ni mwema.
Yes, Jesus. Yes. Hallelujah. Oh yes. Kwa jina la Yesu. Yes. Hallelujah.
Natangaza uzima, natangaza uweza, kwa sababu wewe ni mwema.
Hallelujah. Thank you, Jesus. Yes.
Jina lako lipewe sifa.
Thank you, Jesus.
Asante kwa sababu wewe ni mwema.
Thank you, Jesus.
Tunakuinua na tunakutukuza kwa sababu unastahili.
Yes.
Na ni katika jina la Yesu tunaomba na hata tunaamini.
Hallelujah. Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri. Pigia Yesu makofi mazuri.
Amen. Hallelujah.
Pigia Yesu makofi mazuri. Asanteni sana, Mungu awabariki. It is well with your life. Iko vizuri katika maisha yenu. Na msiwe na shaka, na msibabaike, na msihuzunike, kwa sababu our God is in control. He is restoring your family back and your joy back, kwa sababu yeye ni mwema. Asanteni sana, Mungu awabariki na watendee mema. God bless you. God bless you.
Tumshangilie Bwana, tumpe shangwe. Haleluya. Thank you Jesus. Yesu ndiye njia na kweli na uzima.
Yes.
Mtu haji kwa Baba ila kwa njia yake.
Yes.
Imeandikwa, sio wale wanaosikia habari ya Torati wanapata kuwa haki mbele za Bwana, ni wale watendao vile maneno ya Torati yanavyosema.
Uh-huh. Yes.
Mtumishi wa Mungu amenena.
Uh-huh.
Ni vizuri kusikia na kutegea sikio jinsi ambavyo tumesikia, lakini sio wale wasikiao wafanywa haki mbele za Bwana, bali ni wale watendao maneno hayo waliyosikia.
Yes. Yes. Hallelujah.
Kumfuata Yesu, kumwamini Yesu ni kufuatia, sio kusema tu, ni kufuatia.
Yes. Yes. Yes.
Ninakusihi kwa jina la Yesu, wewe unayesema unamwamini Yesu, dhihirisha imani yako kwa yale unayoyatenda, hasa zaidi kufuatia.
Hallelujah. Uh-huh. Yes. Yes.
Usiwe msikizaji wa neno tu bila kushuhudia matendo ya yale uliyosikia.
Yes. Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Yakobo asema, nionyeshe imani isiyokuwa na matendo, nami nitakuonyesha imani iliyo na matendo ndani yake.
Yes. Uh-huh. Hallelujah.
Kama hakika maneno hayo mtumishi wa Mungu yamekujenga moyoni mwako, fuatisha na maneno hayo uliyosikia na yale utendayo.
Yes. Yes. Yes.
Maana imani ni kufuatia.
Yes.
Imani sio kusikiza stori za Yesu tu na kufurahia stori za Yesu tu.
Kweli. Kweli.
Imani ni kufuatia yale maneno uliyosikia kuhusu huyo Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Kama wokovu ungelitokana na kusikia tu, watu wote wangeliokoka.
Yes. Yes.
Maana yamkini watu wote wameshasikia kuhusu huyo Yesu, lakini wokovu watokana baada ya kusikia ukaamini, ili maneno yaliyoandikwa katika kitabu cha Warumi 10:13, kila atakayeliitia jina la Bwana ataokolewa.
Kweli. Yes. Yes. Hallelujah. Yes.
Baada ya kusikia neno kama hilo, chukua nafasi ya kusema Bwana nakuhitaji.
Yes. Hallelujah.
Hauwezi bila yeye.
Yes.
Si Siwezi bila wewe.
Kweli.
Thank you, Lord.
Thank you, Jesus.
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 Siwezi bila wewe Bwana, siwezi bila wewe Bwana, siwezi bila wewe Bwana Yesu.
Bwana ingie.
Oh, sifai bila wewe Bwana, sifai bila wewe Bwana, sifai bila wewe Bwana Yesu.
Ingie.
Oh, siwezi bila wewe Bwana, siwezi bila wewe, na siwezi, siwezi bila wewe Bwana Yesu. Pasua moyo wangu Bwana, pasua moyo wangu Bwana, pasua moyo wangu Bwana Yesu. Ongoza maisha yangu Yesu, ongoza maisha yangu
Yesu,
ongoza maisha yangu Yesu, Yesu. Siwezi bila wewe Bwana, siwezi bila wewe oh, siwezi bila wewe Bwana Yesu.
Bwana,
Tembea nami Bwana Yesu, tembea nami Bwana Yesu, tembea nami Bwana Yesu,
Yesu, ingie.
Hakuna la kujivunia, hakuna la kujivunia ndani ya mwanadamu, maana mimi na wewe tu mali ya Mungu. Kilichomo ndani yako, chemichemi ya damu iliyomo ndani yako, moyo uliomo ndani yako, nafsi yako, mwili wako ni mali ya Mungu.
Yes. Hallelujah. Yes. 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 Hallelujah.
Hakuna lolote la kujivunia chini ya jua.
Yes.
Sisi ni mali ya Mungu.
Yes.
Tumrudishie shukurani, maana hatuwezi lolote bila yeye.
Thank you, Jesus.
Ni nini ambacho mwanadamu anaweza kufanya bila ya Mungu?
Yes.
Ajuaye kuamka kwako na kulala kwako, ajuaye hata kesho yako jinsi itakavyokuwa.
Yes.
Ni nini ambacho mwanadamu anaweza fanya kinyume, nje ya mapenzi ya Mungu?
Hallelujah. Yes. Yes.
Ni heri kumtegemea Mwokozi katika mambo yote.
Kweli.
Yesu ndiye njia na kweli na uzima.
Hallelujah.
Hakuna njia nyingine mtu atakapopata wokovu ila kwa njia ya Yesu.
Yes. Hallelujah.
Haleluya! Kuna majina tajika mengi kama vile mhubiri alivyosema, lakini katika hekima ya Mungu ni katika ujinga wa kuhubiri Injili wale wanaoamini wapate kuokolewa.
Hallelujah. Yes. Yes. Yes.
Ni katika kuhubiri Injili wale wanaoamini wapate kuokolewa.
Hallelujah. Yes.
Ni katika kuhubiriwa Injili watakaosikia na kuamini wapate kuokolewa.
Hallelujah. Yes. Yes.
Haleluya!
Hallelujah.
Tunapoenda nyumbani mpate kubarikiwa ninyi mliosikia maneno hayo ya mtumishi wa Mungu.
Thank you, Jesus.
Mungu anawawaza mambo mema, siyo mapenzi yake mtu awaye yote afe katika dhambi zake.
Hallelujah. Yes.
Mtu kujipeleka jehanamu, watakaoingia jehanamu ni watu kujitakia wenyewe.
Yes.
Hakuna mtu yeyote Bwana atampeleka jehanamu ila uamuzi, maamuzi yako mwenyewe yatakapelekea katika uzima wa milele Ama katika tanuru ya moto usiozimika.
Yes.
Maana Mungu hatakushika mashati ya kulazimisha umwamini mwanaye. Lakini asema Kumbukumbu la Torati 19:30, tazama naziapisha mbingu na nchi kwa mbele zako, nataja uzima, nataja pia na mauti, nataja baraka na laana. Ingelikuwa heri kwako ungelichagua uzima. Bwana asema ingelikuwa heri kwako ungelichagua njia ya uzima, ila hatakulazimisha. Maamuzi ya moyo wako, Muumba wa mbingu na nchi yako mkononi mwako.
Hallelujah.
Lakini anasema ingelikuwa bora ungelichagua njia ya uzima, kwa sababu Bwana hupiga muhuri maamuzi ya mtu aliyoamua chini ya jua.
Kweli. Yes.
Bwana hupiga muhuri maamuzi ya mtu alivyochagua chini ya jua.
Yes.
Ukichagua uzima anapiga muhuri uzima uliochagua.
Hallelujah.
Ukichagua njia ya mauti anapiga muhuri yale uliyoamua.
Kweli.
Hivyo Bwana atapeleka watu jehanamu.
Yes.
Ila hali ya watu kujitakia itawapelekea humo walikotaka wenyewe. Bwana ametoa uzima bure.
Yes.
Kila atakaye atapokea bure.
Kweli.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana ametoa uzima bure, yule atakaye atapata bure. Bwana ametoa uzima bure, yule atakaye
atapata bure.
Bwana ametoa uzima bure, yule atakaye uzima kwa vijana. Bwana Yesu ametoa, yule atakaye atapata bure. Bwana ametoa bure, yule atakaye
uzima atapata bure.
Uzima kwa wamama. Bwana Yesu ametoa, yule atakaye atapata bure. Bwana ametoa bure, yule atakaye
uzima atapata bure.
Uzima kwa wazee. Bwana Yesu ametoa, yule atakaye atapata bure. Bwana ametoa bure, yule atakaye Uzima kwa watoto.
uzima atapata bure.
Bwana Yesu ametoa, yule atakaye atapata bure. Bwana ametoa bure, yule atakaye
uzima atapata bure.
Songea, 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 songea,
baraka za kusongea.
Songea, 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 songea,
baraka za kusongea.
Songea, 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 baraka za kungoje. Haleluya.
Amen.
Hakuna atakayesema ningeliamini Bwana, lakini bahati mbaya hakuja mhubiri karibu nami.
Yes.
Oh Bwana, ningeliokoka, lakini bahati mbaya walichukia dini yangu. Oh, ningeliamini, lakini bahati mbaya walinikashifu mimi wakanichukia.
Yes.
Bwana ametoa, yani mlango umefunguliwa. Kwa mfano yule ule, kwa mfano wa ile safina ya Nuhu.
Yes.
Walifunguliwa wote waingie, ila wakasema hapa hatuingii. Haleluya.
Amen.
Wakazi wa 44, Bwana Yesu anatupenda.
Kweli.
Hakuna aliyefungiwa mlango wa wokovu, hakuna.
Haleluya.
Hakuna aliyefungiwa mlango wa wokovu, hakuna.
Hakuna.
Hata kama mtu ametenda dhambi mbaya kiasi gani, hakufungiwa. Haleluya.
Haleluya.
Bwana wabariki sana. Injili itaendelea kesho.
Yes.
Tutaanza mapema kidogo siku ya kesho.
Yes.
Lakini kabisa kama unamwamini Yesu, sioni sababu yako ya wewe kutoenda kanisani siku ya kesho kumshukuru huyo Mungu.
Yes. Kweli.
Haleluya.
Haleluya.
Oh, lakini mhubiri, makanisa watu wameharibika sana. Oh, mhubiri, wachungaji wameharibika sana. Dhihirisha imani yako.
Kwa yale unayoamini.
Yes.
Kuwa tofauti zaidi na huyo mhubiri aliyeharibika.
Yes.
Ikiwa hakika Yesu ni Bwana, ni vema uende kanisani mshukuru Mungu.
Yes. Kweli.
Angalau kwa masaa mawili.
Muhimu sana.
Sikia neno la uzima. Alafu njoo fungua kazi yako.
Hallelujah. Yes.
Bwana atakubariki wewe na nyumba yako.
Yes. Yes.
Haleluya.
Hallelujah.
Siku 6 Bwana ametupatia tufanye kazi zetu.
Yes.
Siku moja tu na ni masaa mawili matatu.
Ni kweli.
Mpatie sehemu ya maisha yako.
Ni kweli.
Sadaka iliyo kubwa kumpa Bwana.
Ni kweli.
Hata sio sadaka ya pesa.
Yes.
Na bahasha la fungu la 10.
Yes.
Ila moyo wako.
Yes.
Ila moyo wako.
Hallelujah.
Bwana anatamani moyo wako.
Yes.
Kuliko bahasha yako ya fungu la 10.
Yes.
Hallelujah.
Hallelujah.
Bwana anahitaji moyo wako kuliko sadaka yako ya pesa nono.
Kweli. Kweli.
Thank you Lord.
Thank you Jesus.
Si uko na kila sababu ya kumwambia Bwana asanti.
Kweli.
Oh, nimeangalia watu wengi wameondoka.
Yes.
Wengi wameondoka nikitazama.
Yes.
Nimempa Bwana nini?
Yes.
Niingie tu nimwambie Bwana asanti.
Yes.
Kila mtu atapiga goti kibinafsi.
Yes.
Usikatae kumwamini Yesu.
Kweli.
Kwa sababu fulani kaharibika.
Ni kweli.
Ama mchungaji fulani ameharibika.
Kweli.
Ama askofu fulani ni mbaya.
Yes.
Kila mtu atapiga goti mbele za Bwana kibinafsi.
Kweli.
Haleluya.
Haleluya.
Lakini kama wewe kabisa unampenda Yesu moyoni mwako, sio kulazimishwa, utadhihirisha imani kwa yale unayotenda.
Aha. Yes. Kweli. Haleluya.
Bwana wabariki sana.
Haleluya.
Asante sana. Tumshangilie Bwana.
Amen.
Haleluya.
Amen.